Karibu sana katika simulizi hii fupi nzuri inaitwa Nilivyoolewa na Mwanaume Mwenzangu, Chanzo ni Mitandao ya Kijamii. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na kusimulia namna gani niliolewa na mwanaume mwenzangu, chanzo kikiwa ni mitandao tu ya kijamii. James alijikuta akiwa anaingiwa na furaha mara baada ya rafiki yake wa kizungu anayekwenda kwa jina la Travis, ambaye alikuwa anachati naye mtandaoni kwa muda mrefu, kumpatia taarifa kwamba anataka aende huko ng'ambo, kuna kazi amemwandalia. James aliamua kumfuata rafiki yake anayekwenda kwa jina la Dani ili kusudi amfahamishe namna nzuri ya kuweza kupokea pesa aliyokuwa ameahidiwa na mzungu huyo kwamba atatumiwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali wakati akijiandaa na safari ya kwenda huko ng'ambo. Ameniambia kwamba nimtumie details zangu na nitumie pesa wireless. Sasa nimeshindwa nimpatie nini na nini mzee. Sijawahi kutuma hiyo huduma unajua. Alinukuliwa vile James akizungumza wakati akimweleza rafiki yake huyu Dani. Hapo sasa unachotakiwa kufanya ni kumtajia majina yako yote matatu kama ilivyo kwenye kitambulisho chako na sehemu ambayo unaishi, nchi unayoishi pamoja na mkoa pia. Huo kumbe ni hivyo tu basi. Yaani hivyo tu. Ngoja basi nifanye hivyo. Bila kuchelewa sasa James aliingia mtandaoni na kisha kufanikisha kumtumia rafiki yake Travis wa kizungu taarifa zake hizo. Basi kesho yake alifanikiwa kutumiwa kiasi cha dola za Kimarekani 1000. Hiyo ilikuwa ni sawa na shilingi 2,300,000 za Kitanzania. Ilikuwa na mara baada ya kwenda kutoa benki. James alifurahia mno kutumiwa pesa hizo. Basi mchakato wa kutumiwa visa na tiketi ya ndege mara baada ya kumtumia kopi ya pasi yake ya kusafiria ukaendelea. Lakini kabla ya kutumiwa vitu hivyo, James aliambiwa na huyu mzungu wake Travis kwamba ingie WhatsApp, kuna linki alikuwa amemtumia. Aifungue linki hiyo na kisha fuatisha maelekezo atakayokutana nayo, na bila ya kuchelewa wala kumshirikisha mtu yoyote. James akazama WhatsApp na kisha alifungua linki ambayo alikuwa amekutana nayo. Kama ilivyo kawaida yetu wa Tanzania, watu nakuwa ni wavivu sana kusoma, hasa maandishi yanapokuwa marefu. Haikuwa tofauti kabisa na kwa huyo bwana James. Alipoona maelezo yalikuwa ni marefu ya ukurasa uliokuja mara baada ya kuingia ndani ya linki ile, na tena akiwa ni ya lugha isiyokuwa imeasisiwa na Mwalimu Nyerere, yani inamaanisha kwamba Kiingereza, aliupeleka ukurasa huo mpaka mwisho kabisa. Maneno agree to continue yalimhamasisha apige tiki kwenye kiboksi ambacho kilikuwa juu ya maneno hayo, na kisha alibofya hayo maneno ambayo yalikuwa na rangi ya blue. Akaja ukurasa mwingine uliomtaka ajaze majina yake matatu. James aliacha tabasamu tena kwa mbwembwe. Aliandika majina hayo kwa herufi kubwa kabisa, japo hakukuwa na walazima wa kufanya hivyo, aliandika tu hivyo. Alipomaliza bwana James hayo yote, walimwambia ajaze na umri wake na nchi ambayo alikuwa anaishi pia. Alifanya hivyo, akajaza na nambari zake za simu pamoja na email yake vile vile. Chini alikutana na button iliyokuwa inamueleza kwamba tume taarifa hizo. Akafanya hivyo pia kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Mara baada ya kufanya hivyo, ulikuja ujumbe uliosomeka: Congratulations, now you are going to be member of LBGT in USA. Your visa is on the way to Dar es Salaam, Tanzania. It may take up to 48 hours. James akajikuta akiwa anafurahia kweli kweli mara baada ya kukutana na ujumbe huo. Alijua kwamba bila shaka wiki moja mbeleni basi asingekuwa tena ndani ya nchi Tanzania, nchi iliyojaa tozo za kila aina. Alikuwa anahisi ndoto zake za muda mrefu kuishi nje ya nchi zilikuwa zinakwenda kutimia. Mara baada ya kuhakikisha kila kitu kimekwenda sawa sawa, akarudi tena kwenye WhatsApp ya bwana Travis, akamtumia screenshot ya ujumbe huo ambao alikuwa ameupokea kwamba alikuwa amejaza fomu na amepewa ujumbe kama huo. Travis alimueleza kwamba basi asubiri ndani ya muda huo wa masaa 48 anaweza kutumiwa visa yake. Ni kweli bwana, hata kabla ya masaa 48 aliyokuwa ameelezwa kufika, tayari bwana James alikuwa ameshapokea visa yake pamoja na tiketi ya ndege ambayo hii ilimtaka safiri kwenda Marekani siku ambayo itafuata. Akatumiwa kiasi cha matumizi akiwa njiani dola za Kimarekani nyingine tena 1500. James alikuwa anajiona tajiri, alikuwa ni yeye. Shauku ya kufika huko Marekani kuiona kazi aliyokuwa ameitiwa ikamvaa kweli kweli. Alikuwa na hamu kweli kweli kuona kwamba huko Marekani alikuwa ameitiwa kazi gani. Alipomweleza rafiki yake Dani, Dani karoka wivu kakamvamia naye. Alikuwa anatamani nafasi hiyo angekuwa ni yeye labda pengine.
Ushauri aliopokea James kutoka kwa rafiki yake huyo Dani ilikuwa ni kutoenda kabisa, na huku alikuwa anahusianisha safari hiyo na kuchunwa ngozi ama kunyonywa damu kabisa. Lakini hayo yote sio kwamba kweli alikuwa akimshauri kwa wema, bali Dani alikuwa anamshauri kwa wivu tu ambao ulikuwa ndani ya nafsi yake. Alikuwa anawaza kwamba tayari rafiki yake James alikuwa ameshatoboa maisha. James aliupiga chini ushauri huo wa Dani, hatima yake haikufutwa kabisa kwenye akili yake, na maneno hayo ya rafiki yake wa muda mrefu aliyapuuzia kabisa. Hayawi hayawi na sasa yakawa yamekuwa. Ile siku ambayo James alikuwa anaisubiria kwa hamu iliwadia vizuri kabisa. Alizama ndani ya pipa mara baada ya muda kuwadia, safari ikaanza, na mara baada ya masaa machache akawa tayari ameshatua katika airport ya Miami, Florida, kama visa pamoja na tiketi yake ilivyokuwa inaelekeza. Siku hiyo alikuwa na furaha kweli kweli James. Ilikuwa na mara baada ya kukutana na mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye kwenye mitandao ya kijamii ambaye huyu ni Travis Danford, na ndiye aliyekuja kumpokea ndani ya airport hiyo. Walikumbatiana kwa furaha kabla ya kuachiana. Oh, you are so handsome, James. Cute and an amazing skin. Yalikuwa ni maneno yaliyotoka kinywani mwa Travis akiwa anamsifia James mara baada ya kuachiana. James aliachia tu tabasamu akiwa anamtazama tu Travis, mzungu mwenye nywele za rangi ya ugoro ambazo hizi zilikuwa zinaendana vizuri kabisa na macho yake. Travis akamshika mkono James na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye gari ambalo alikuwa amekuja nalo na kuliegesha nje. Njia nzima Travis alikuwa akimsifu tu James. James alikuwa na tabasamu tu na huku thanks thanks zilikuwa ziishi kinywani mwake. Walifanikiwa kuzama ndani ya gari na kisha safari ya kuelekea West Miami kwenye makazi ya bwana mkubwa Travis yalipo ilianza. Mara baada ya muda mchache walifanikiwa kufika. Travis alimkaribisha James ndani ya mjengo wa maana. James alifurahia kweli kweli na huku alikuwa anajiambia kwamba hiyo ndiyo Marekani ambayo alikuwa anaiwaza katika kichwa chake miaka yote. Alikabidhiwa nyumba hiyo yote na huku alikuwa anaambiwa kwamba ataishi mwenyewe peke yake kabisa. Lakini pia Travis alimpatia maagizo kwamba atakuja hapa mara baada ya siku 3 kwa lengo la kumpatia mwongozo zaidi wa kitu gani cha kufanya ama ni kazi gani ambayo James alikuwa amekuja kuifanya. Travis aliondoka na kumwacha James ndani humo na mwanamama ambaye huyu alikuwa ndiye msaidizi wake wa kazi ambaye alikuwa amepewa. Mwanamama huyo akawa anamhudumia James kwa mahitaji yote kuanzia chakula hata usafi wa nguo zake pia pamoja na kumpatia maelekezo mengine. Mwanamama huyo hakuwa Mwafrika, lakini alikuwa na muonekano wake Afrika kabisa, yaani ni Marekani mwenye ngozi nyeusi. Siku ya kwanza ilipita na huko James alikuwa anafurahia maisha ya huko. Hakuacha kabisa kujipiga picha na kumtumia rafiki yake Dani kwa njia ya WhatsApp mara baada ya kupatiwa line huko iliyokuwa inamsaidia katika internet pia. Siku ya pili akiwa chumbani mwake muda mchache mara baada ya kuletewa kifungua kinywa, na huko alikuwa anajiselfisha tu picha kadhaa na kumtumia rafiki yake Dani aliyebaki huko Tanzania. Alipokea sauti ya mlango ulikuwa unagongwa. Akajitoa kitandani hapo akiwa na boxer tu na kuelekea mlango. Maisha ya kizungu ya mji huo alikuwa ameshaanza kuyazoea. Maana njiani siku ambayo alikuwa airport alipishana na kina dada wa kizungu ambao hawa walikuwa wanatembea na chupi pamoja na bra peke yake. Huko kote mbali, mwanamama huyu aliyekuwa akimhudumia ndani humo mara zote alikuwa anashinda na kibukuta kifupi pamoja na bra tu. Kwa hivyo hakuona kama ni ajabu kuelekea mlango na kisha kufungua akiwa katika vazi hilo ambalo muda huu alikuwa nalo bwana James. Akaufikia mlango na kisha kufungua. Alikutana na yule mwanamama pale mlangoni akiwa amebeba kwenye mikono yake kifungashio cha nailoni kikubwa ambacho hiki kilikuwa kimebeba kitu kingine ndani yake. James aliyatupa macho yake kwenye kifungashio hicho na kisha akarudisha macho yake usoni kwa yule mwanamama. Alikutana tu na tabasamu zito la mwanamama huyo. Sorry, this is for you, alizungumza pale mwanamama wa Kimarekani akimpatia James. James alinyosha mkono wake kupokea na huku alikuwa anashangaa tu. What is this? It's yours. You can open it. Where does it come from? It's from Travis. James aliachia tabasamu aliyofungua mlango na kisha kurudi kitandani mara baada ya yule mwanamama kuondoka. Alitupia kile kifungashio kitandani na kisha bila kuchelewa, akiwa na shauku kubwa alianza kukifungua. Alifanikiwa kufungua. Alichoka sana mara baada ya kukutana na kitu ambacho hakikuwa sawa kabisa katika macho yake. Ilikuwa ni taiti nyekundu, bikini nyekundu, bra nyekundu pamoja na kisketi kifupi cha solo. Ndivyo vitu ambavyo alikuwa amekutana navyo mara baada ya kukifungua kile kifungashio.
Mungu wangu, ama nitakuwa nimechanganya mizigo nini? Sio ulitakiwa kuwa kwa wa kwake huu? Lakini wakati James akiendelea kujiuliza lundo la maswali kama hayo ambayo hakuwa na majibu nayo, alikutana na karatasi ndani ya hizo nguo. Alitoa karatasi ile. Ilikuwa ni karatasi iliyokuwa na maandishi mengi na huku ilikuwa inaambatana na taarifa zake binafsi. Alipoitazama vyema karatasi ile, aligundua kwamba karatasi hiyo ilikuwa ni ule ukurasa aliousaini mtandaoni wakati yuko Tanzania. Kamoyo kalianza kumwenda kasi bwana James. Ndipo sasa alipoketi chini akajipatia mida ya kuisoma karatasi hiyo ambayo awali hakuwa kabisa ameisoma. Alichoka kabisa mara baada ya kugundua kwamba kumbe bwana James alikuwa amesaini mkataba ambao ulimuhitajia hifadhi katika nchi hiyo kama shoga. Shoga aliyefukuzwa katika nchi yake ambayo ilikuwa inapinga vikali vitendo hivyo. Mungu wangu, aling'aka kwa hasira kweli kweli James, na huku jasho lilikuwa linamwagika mithili ya maji. Akajiinua pale kitandani, akajitoa kwa kasi ndani humo na kuelekea nje ya chumba hicho, na huku alikuwa anaita wakati ile karatasi ikiwa mkononi mwake. Madam, madam, alikuwa anaita vile tu James. Alifika sebuleni ambapo mwanamama yule wa Kimarekani alikuwa ameinama akiwa anasafisha sehemu za chini za sofa zilizokuwa mahali pale. Mwanamama huyo sasa akajiinua na kisha kusimama ambapo James tayari alikuwa ameshamfikia na kusimama mbele yake. Hey, hey, madam, what's going on here? Alimwachia swali hilo huyu mwanamama, na huku mkono wake mmoja alikuwa anaupigisha pigisha kwenye ile karatasi. What? Aliuliza vile yule madam, na huku alikuwa anamtazama James kwa mshangao kabla ya kuipora ile karatasi. Aliasha tabasamu mara baada ya kuitazama karatasi ile kwa sekunde chache, akamrudishia James ambaye huyu alikuwa amesimama mbele yake kwa jaziba kweli kweli. For how long have you been a guy? Yule mama akamwachia swali hilo James mara baada ya kusitisha tabasamu lake. What? Hapo ndipo sasa alipopata ukweli wa mambo kwamba jamaa huyo, yani Travis, ndiyo ilikuwa ni kazi yake hiyo. Yani alikuwa anachukua wanaume kutoka Afrika na kuwasainisha mikataba ya ndoa za jinsia moja na wanaume wenzao huko Marekani. Staili ambazo alikuwa anazitumia ilikuwa ni kama ambavyo alikuwa ameitumia kwa James, maana iliaminika kwamba Waafrika wengi walikuwa na tamaa ya pesa, ambapo muda mwingine wanakuwa tayari kabisa kupata pesa bila kuitumikia jasho lolote lile. Mbali na wanaume, lakini pia Travis alikuwa na mtandao wa kuwachukua mabinti wa Kiafrika na kuwachezesha video chafu za ngono, na sio ngono tu, bali mpaka abusive sex, yani ile ngono ya kibabe ya kunyanyaswa ndani yake kwa mateso makali. Walikuwa wanahakikisha kuna kiungo cha mwili wako kinabaki salama. Kuna mwanadada mwingine kutoka hapa Dar es Salaam, jina lake tunamhifadhi, alishokutwa na dhahama kama hiyo. Tupo katika mchakato wa kumtafuta na kisha tunawaahidi kama tukimpata basi tutampatia nafasi ya wasimulia mkasa huo ili kusudi kama kawaida yetu kupatikanisha kujifunza katika mkasa huo. Basi ndo hivyo bwana. Wanawake wengi na wanaume wengi waliingia katika mtego huo ambao James naye pia ndiye alikuwa ndani ya mtego huo pia sasa hivi. Hakujua kabisa afanye kitu gani mara baada ya kugundua hivyo, maana hata pesa ya nauli ya kurudi nyumbani kwao Tanzania hakuwa nayo kabisa. Ikabidi bwana James awe mpole tu. Akazishusha pumzi zake kwa nguvu na kisha alimtupia swali mwanamama huyo kwa sauti ambayo alikuwa amejaa upole. How can you help me to overcome this situation, madam? I can't, alijibu vile madam, na alikuwa anatikisa kichwa chake kumaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kweli hilo ambalo alikuwa amezungumza kwamba hawezi kumsaidia bwana James. I need your help, madam. No, I have no support because you have already signed a contract. The contract is what binds you. James alichoka sana mara baada ya kusikia hivyo. Akajisogeza kwenye kochi na kisha kuketi. Aliketi na huku alikuwa amechoka na huku mikono yake alikuwa ameishikisha kichwani mwake tu. Mara James akasikia madam akiwa anazungumza. The man who supposed to marry you will come tomorrow. James alinyanyua kichwa chake na kuelekeza uso wake uliobeba macho aliyotoa pima kumtazama madam huyo. Ilikuwa ni mara baada ya kuitamka kauli hiyo iliyomtahadharisha kwamba mwanaume aliyekuwa anatakiwa kumwoa atakuja kesho kumuona. What did you say, madam? Aliuliza pale James kwa kung'aka. Mwanamama huyo sasa wa Kimarekani wala hakuwa tena na muda wa kumweleza. Akaondoka sebuleni hapo na kumwacha James akiwa na maswali mengi tu kichwani. Jasho lilikuwa linamtoka na kulowanisha sehemu mbalimbali za mwili wake. Akaelekea chumbani mwake kutafuta pasi yake ya kusafiria, ikiwezekana labda pengine aende ubalozini akaombe msaada.
Kufika huko ndani, hata hiyo pasi ya kusafiria pamoja na dokumenti zake muhimu zote hakuwa nazo. Akaichukua simu yake na kisha kuingia WhatsApp. Alitafuta namba ya Dani na kuanza kumwandikia ujumbe, na huku alikuwa anatetemeka sambamba na kutoa jasho kwenye vidole vyake. Alimwandikia ujumbe wa kumwomba amfanyie msaada kama ana mtu yoyote anayemfahamu serikalini basi amsaidie ili kusudi aondoke kwenye balaa kama hilo. Masikini ya Dani, siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya kwake. Ilikuwa ni siku ambayo alikuwa ameibiwa simu yake alipokuwa maeneo ya Kariakoo kwenye msongamano. Aliibiwa simu hiyo ikiwa mfukoni mwake. Kwa hivyo ujumbe huo wala hakuweza kumfikia. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake. Hakuwa na mtu mwingine wa kumfikishia swala hilo. Mchana uliingia na usiku pia uliingia, lakini James bado hakuwa tena na ile furaha ambayo alikuwa nayo awali. Asubuhi kulipambazuka, jua likachomoza na siku nyingine ambayo ni siku ya tatu tangu James awe ndani ya jiji la Miami ikawadia. Ilikuwa ni siku ambayo James alikuwa ameisikia kutoka kwa yule mwanamama wa Kimarekani kwamba kuna mwanaume atakuja kumuona. Alikaa tayari kupingana kabisa na swala hilo ili hata itakapobidi basi atumie nguvu kama alivyoahidiwa. Mida ya mchana akiwa yuko chumbani anakula chakula ambacho alikuwa ameandaliwa na huyu mwanamama wa Kimarekani, alipokea sauti ya kengele ilikuwa inalia chumbani humo kutokea mlangoni. Kama yokake bwana James kalidunda mara baada ya kusikia kengele hiyo ikilizwa tena kwa mara ya pili. Akajinyanyua kutoka pale kitandani, akakiweka chakula pembeni na kisha akazipiga hatua kuelekea mlango. Aliufungua mlango na alipofungua alikutana na mwanaume tofauti na aliyekuwa amemtegemea katika akili yake. Hakuwa Travis yule mzungu, bali alikuwa na mwanaume mwenye asili ya Kiafrika kabisa, Marekani mweusi, ambaye huyu alikuwa amepanda hewani kweli kweli kwa urefu. Alikuwa na mwili mnene uliojengeka kimazoezi na huku kichwa chake kilikuwa kina nywele moja, kilikuwa kimechongoka katikati kwa uchache kuelekea juu. Mwanaume huyu aliacha tabasamu, mikono yake alikuwa ameificha kwa nyuma. Bila shaka kuna kitu alikuwa amekishika kwenye mikono hiyo. James alibaki tu ameganda akiwa anamtumbulia macho na huku kifua chake kilikuwa kinapanda juu na kushuka kwa kasi. May I enter? Yule mwanaume akiwa kwenye tabasamu hilo hilo sasa alizungumza akiwa anamkodolea macho bwana James. James alishindwa kabisa ajibu kitu gani zaidi ya kumwachia upenyo apite tu. Jamaa alizama mpaka ndani. James alivyogeuka kumtazama alimuona alikuwa amebeba rundo la maua kwenye mikono yake ambayo alikuwa ameificha kwa nyuma. Jamaa mara baada ya kukifikia kitanda aligeuka nyuma na kisha kushangaa kumuona mwenyeji wake alikuwa amesimama tu bila kumsogelea. James alipomwona jamaa alikuwa amemgeukia, ndipo sasa aliamua kuzipiga hatua kuelekea kule kitandani ambapo aliacha chakula chake. Alipofika aliposimama jamaa alishangaa sana akiwa anakabidhiwa yale maua yeye. Alipomtazama usoni alimuona alikuwa anacheka tu huyu jamaa. Why this? James akamuuliza swali jamaa huyo, na huku alikuwa anamkodolea macho usoni bila kuyapokea maua yale. It's for you because I love you and I wanna marry you. Jamaa alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama kwa uso uliojaa bashasha, kumaanisha kile ambacho alikuwa anamwambia kilikuwa kinatoka katika moyo wake kabisa. Jesus, is this a dream? Dream? Why? James alibaki tu amemkodolea macho yule jamaa, siamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia kwamba kilikuwa kimetoka kwa mwanaume mwenzake. Wakati siku zote alikuwa amezoea kwamba jambo kama hilo anazungumza mwanamke kuelekea kwa mwanaume ama mwanaume kuelekea kwa mwanamke. Sasa imekuwa vipi mwanaume mwenzake anazungumza maneno kama hayo? Jamaa akamsogelea James na kisha kusimama karibu yake kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba maua yale anashindwa kuyapokea. Honey, aliita vile ule jamaa na huku alikuwa ananyanyua mkono wake usiokuwa umeshikilia maua na kuitua juu ya shavu la James. Stupid. James alizungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anautupa ule mkono na kujisogeza nyuma. Jamaa akamsogelea na kutaka kumshika tena James. James akauwai ule mkono. Do not dare at all. Black stupid. Jamaa aliacha tabasamu tu, aliyatupa yale maua chini na kisha alimtazama James kwa dharau kabla ya kuanza kuzungumza. From the first time I saw your picture from Travis, I felt overwhelmed. I was like, oh my God, he's so beautiful. Then I told Travis that this guy is only for me. And then I started for processing for bringing you here, my darling. So you can't avoid me. You can't avoid me because you have already spent a lot of money to bring you here. Kama jamaa alivyozungumza na ndivyo ilivyokuwa. James alipotaka kujitetea kukataa kuolewa na Marekani huyo mweusi mwenye uchu wa mapenzi ya jinsia moja, jamaa aliamua kumuita mwanasheria wake.
Mwanasheria alipofika alimuonyesha dokumenti zote ambazo James alizisaini mwenyewe kupitia mtandao bila kujua kwamba alikuwa anaingia makubaliano mazito ya kupumuliwa na mwanaume mwenzake kisogoni. Zote hizo zilikuwa ni mbinu za kimtandao ambazo hizi alikuwa amepitishwa bwana James na Travis bila kujua kwamba alikuwa anasaini mikataba hiyo migumu. Hakukumbuka kabisa kwamba mikataba hiyo alisaini mwenyewe bila hata kuisoma wala kujua. Ilikuwa ni mara baada ya siku moja kuambiwa na bwana huyo Travis kwamba aingie kwenye website ya kupata wenza mtandaoni, yani dating website, akimdanganya kwamba kufanya hivyo kutamsaidia kupata mwanamke wa Kimarekani tajiri atakayeweza kumhudumia kwa kila jambo. Alifanya hivyo kwa kufuatisha linki ambayo alikuwa ametumiwa. Achana na ile ya baada ya kuahidiwa visa. Yenyewe ilikuwa ni mwanzo kabisa kipindi ambacho rafiki na mzungu Travis ulikuwa umepamba moto. Maskini bila kujua kwamba kujaza taarifa zake katika mtandao huo aliyokuwa ametumiwa linki yake feki ndio alikuwa anasaidi mwenyewe kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile tena kihalali kabisa. Yeye alifanya hivyo tu bwana James, na tena hata alipokutana na neno accept cookies alibofya tu bila kujua kwamba ilikuwa ndio anakamilisha mahitaji yao. Somo lilikuwa ni gumu sana kwa Mtanzania kutoka Kinondoni, Dar es Salaam. Hakuelewa kabisa mambo hayo. Alipinga na kusema yeye hajawahi kabisa kufanya ujinga kama huo, lakini mwisho wa siku alishindwa kwa sababu alifikishwa mahakamani huko huko Miami ambako kesi upande wake ilikuwa ni ngumu. Mahakama ilimwamrisha alipe kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2 sawa na bilioni 4 na milioni 600 za Kitanzania. Hiyo ikiwa ni gharama zilizoainishwa kwenye mkataba, ama la sivyo anaweza kupewa muda wa kutafakari maamuzi yake ndani ya siku 4. Kama siku 4 zitapita bila maamuzi yoyote wala kutoa kiasi cha pesa, basi kifungo kitakuwa ni miaka 6 jela. James alilia kweli kweli pale mahakamani na ukweli kwa naomba hakimu ahamishe kesi ile nchini kwake, lakini hakimu hakutaka kabisa kuelewa. Alitoka pale mahakamani na ukweli kwa amenyongea kweli kweli na machozi yalikuwa yanamtoka. Alitamani mno njiani akutane na mtu amuulize kuhusiana na matatizo yake ikiwezekana amsaidie, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anafanya hivyo. Na tena kila mmoja alikuwa anamlaumu kweli James kwa kukataa kuolewa na mume wake, wakati wanaume wengi mashoga jijini hapo walikuwa wakitamani maisha ya ndoa bila mafanikio. Jamaa yule Marekani mweusi akamfikia, akamwonyesha tabasamu na kumshika mkono. James hakuwa na jeuri ya kukataa tena. Waliongozana wote mpaka kwenye gari ambapo alimrudisha kule ambako alikuwa amefikia. James alibaki kwenye dimbwi la mawazo asijue kabisa kipi cha kufanya. Kesi ndiyo hiyo ilikuwa mahakamani, na siku ambazo alikuwa amepewa zilikuwa ni 4. Maamuzi yalikuwa ni kwake kama atalipa gharama hizo, aende jela ama kubali kuolewa. Ni kuachie tu kwanza na swali. Hebu vaa viatu vya huyu jamaa ndio awe wewe sasa. Yaani kesi iko mahakamani na unatakiwa kufungwa kwa muda huo, lakini kama una uwezo wa kulipa pesa zao unaweza usifungwe. Lakini wewe ni mgeni hapa Marekani na pesa hauna. Utafanya kitu gani katika hizo siku 4 ambazo umepewa? Utakubali kuolewa ama utakubali kwenda jela? Wewe kama wewe, tuachie maoni yako hapo chini, tutayasoma hapa na kushare na wengine maoni yako. Lakini je, upande wa James na maamuzi gani aliyoyafanya? Unataka kujua James alifikia maamuzi gani? Basi baki hapo hapo, nikukumbushe kwamba huu ni utunzi mahiri wa Bwana Hans Maseri ni kutoka hapa Simulizi Mix. Ushawahi kukutana na Hans Maseri ni wewe? Ni jamaa fulani hivi very smart, halafu yuko simple tu, lakini ana kipaji kikubwa sana kuliko yeye mwenyewe na muonekano wake. Ni mzawa wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Temeke pale hospitali ya Temeke, ambapo kipindi hicho ilikuwa ni hospitali ya wilaya na sio rufaa kama sasa hivi. Naona ushajisemea kimoyoni tu kuhusu kabila lake, wala sio hilo ambalo umelihisi, na wala sikwambii kabila lake ni kabila gani. Ukitaka mtafute mwenyewe atakuambia. Sasa wacha mimi nieleze kuhusu kazi, maana hili ndilo pekee ambalo lilonifanya mimi kama mimi nimfahamu. Kuna simulizi nyingi sana ameshawahi kuandika hapa hapa Simulizi Mix na zimegusa mioyo ya watu kweli kweli. Hebu naweza kuzifuatilia, watakuja kunishukuru baadaye. Kama kuna nyumba ya wafu sitoyasahau Matala, kijiji cha Muono, msitu wa Wizuru, msimamo wangu, kivuli, Ndumba, ukurasa nambari 9, maisha yangu ndani ya kaburi, nimekosea na nyingine nyingi tu kama safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu. Haya, tumalize tena mkasa wetu. James bwana hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali tu kuolewa. Aliolewa na jamaa yule Marekani mweusi kwa ndoa kubwa kweli kweli ya kifahari. Siku hiyo ya ndoa alikuwa akimwaga machozi ambayo wengi waliyatafsiri kwamba ilikuwa ni machozi ya furaha kwa kupata bahati ya kuolewa na mwanaume tajiri mjini hapo, ambapo wanawake wengi kwa wanaume Walikuwa wanamtamani sana kuolewa naye, na kumbe kwa bwana James haikuwa hivyo. Alikuwa analia kwa kulazimishwa kuolewa. Sijui kama kwa sasa hivi James anakumbuka hata kama alilia kwa uchungu wa kuikata ndoa hiyo. Lakini kiukweli muda huu ninapokisimulia mkasa huu, yuko huko huko nchini Marekani akiwa anahudumia ndoa yake, na tena ni bonge moja la tajiri. Yaani anasimamia ofisi kubwa za mumewe. Labda kwa wewe ambaye unataka kwenda pale jijini Miami, ukimuulizia tu kwa jina la James hautoweza kumpata katu. Waulizia Mrs. Brent Brown, ndio jina ambalo limemzuria umaarufu sana pale jijini Miami. Unafikiri hata ule mwendo wake wa kutembea kama kijana wa kiume kutokea Kinondoni bado upo? Sasa hivi anatembea mwendo wa catwalk. Lakini akija mbele yako ghafla ghafla kwa kibongobongo anaweza sema kwamba Hamisa Mobetto huyo hapo. Na kumbe bwana ni lidume kabisa ambalo hili zamani lilikuwa linakomesha watoto wa wazee wa mtaani kwao. Na tetesi ambazo nimezisikia ni kwamba yupo kwenye mchakato wa kubadilisha jinsia kabisa. Naomba niishie hapo, maana kadri ambavyo naendelea kumhadithia huyo jamaa ndivyo napatwa na hasira kweli kweli na Wamarekani pamoja na mitandao yao. La kuzungumza na wewe hapa tu kijana wa kiume ni kwamba kuna kitu kikubwa cha kujifunza hapa. Tumia vizuri mitandao yako ya kijamii na kwa umakini wa hali ya juu kweli kweli, usije dumbukia kwenye mikono ya hawa washenzi ambao wapo kila siku kutulenga sisi watumiaji wa hiyo mitandao. Kijana wa kike pia subiria hapo hapo, sijakuacha. Natamani nizungumze leo, lakini ngoja tu nimtafute yule dada atupatie kisa ambacho kilimkuta huko huko Marekani pia kupitia mtandao wa kijamii. Naomba ushare na watu wengine kusudi wapate ujumbe huu. Hansi Marcelin, mimi naitwa Felix Mwenda.